Ebana, mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, karibu sana kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukukusanyia kutoka katika vina vya ndani kabisa, uweze kupata undani wa habari mbalimbali. Uko vipi? Nikukumbushe kusubscribe, itakuwa inapendeza na utakuwa umefanya jambo la msingi kabisa mwanafamilia. Ebana, leo niko na story ambayo Juma Lokole amemjibu Diva baada ya kumsema vibaya marehemu Dida. Muongo, hakuna aliyewahi kumsema vibaya. Jamani, mambo ni ya moto mtandaoni. Nikukumbushe kuendelea kusubscribe mwanafamilia, alafu tusonge mbele mpaka tamati. Jina langu ni Official Rose D, na story bwana inamhusu aliyekuwa mtangazaji maarufu wa Wasafi FM anayefahamika zaidi kupitia kipindi cha mahusiano na burudani Lovey Dovey. Amezua mjadala mitandaoni baada ya kutangaza rasmi kuacha kazi katika kituo hicho akiwa mbele ya waandishi wa habari. Mtangazaji huyo amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu changamoto ambazo alikuwa akikumbana nazo wakati wa utumishi wake, akieleza kwa undani hali ya mazingira ya kazi yaliyojaa vikwazo, chuki pamoja na fitina. Na katika maelezo yake, mtangazaji huyo alisema hakuwahi kuwa na utulivu kazini kutokana na mazingira ya ndani ya kituo hicho ambayo kwa mujibu wake yeye mwenyewe alikuwa ni mazingira magumu na yenye maumivu ya kimfumo. Alieleza kuwa baadhi ya wafanyakazi wenzake walikuwa wakimfanyia mizengo kweli kweli kwa makusudi tena ili kumvunja moyo na kumtengenezea mazingira kuonekana hafai mbele ya wasikilizaji, lakini pia mbele ya uongozi. Sasa kilichoibua hisia zaidi kwa mashabiki ni pale alipozungumzia kuhusu marehemu mtangazaji Dida ambaye aliwahi kuwa mtangazaji mwenzake kwenye kipindi cha Mashamsham. Kwa maelezo yake, marehemu Dida alikuwa akimtaja vibaya na kumchafua hadharani kupitia vipindi vyao, jambo ambalo linadaiwa kumuumiza kwa muda mrefu hata alipokuwa bado hai. Alisema, nilivumilia mengi, lakini kilichoniumiza zaidi ni kuona hata marehemu aliwahi kutumia nafasi yake kuniharibia taswira yangu kupitia kipindi chake. Kauli hiyo bado imezua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakimtetea kwa kuwa na ujasiri wa kusema ukweli ambao aliubeba kwa muda mrefu, huku wengine wakimkosoa kwa kumzungumzia marehemu ambaye hawezi kujitetea. Wapo wanaohoji kama ni sahihi kwa Diva kuibua suala hilo sasa wakati Dida hayupo tena duniani, ama si sahihi. Lakini hata hivyo pia mwanafamilia na mtazamaji wa channel ya Bio Media kwa upande wake sasa Diva ameonekana kusimama kwenye msimamo wake kwamba ni muhimu kuzungumzia ukweli hata kama anagusa waliotangulia mbele ya haki, kwa kuwa madhara ya yale yaliyopita bado yapo ndani ya hadi leo. Na suala hili limeendelea kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mazungumzo ya mitandao, huku wengi wakisubiri kwa hamu kabisa majibu kutoka kwa watu waliowahi kufanya naye kazi au waliokuwa sehemu ya tukio hilo kwa njia moja au nyingine. Ni wazi kuwa mada hii itaendelea kuvuta hisia na kutoa mwangaza kuhusu maisha ya ndani kabisa kwenye sekta ya utangazaji ambayo watu wengi huonekana kuwa yanawafurahisha tu, lakini kwa walio huenda ikawa ni changamoto nyingi ambazo hazionekani kwa nje. Lakini mara tu baada ya Diva kuzungumza hayo mitandaoni ya kuwa marehemu Dida bwana ambaye aliwahi kuwa mtangazaji wa Wasafi FM pia kwenye kipindi cha Mashamsham alikuwa akimsema vibaya bwana mkubwa Juma Lokole ambaye alikuwa akifanya naye kazi mwanadada Dida kwenye kipindi hicho cha Mashamsham, kama hajapendezwa fulani hivi na kauli ya Diva. So kupitia moja ya voice ambayo imesambaa pia kwa kasi sana mitandaoni, bwana Lokole amesikika akisema hivi: sio vizuri kumsema vibaya marehemu. Kiukweli naumia sana nikiona mtu anamsema vibaya marehemu. Kuondoka kwake Wasafi FM hakujatokana na marehemu, na kama ilikuwa inamuuma kuwa marehemu alikuwa akimsema vibaya, ile siku mtu anapozikwa huwa watu mliokosana na kufanyiana mabaya huwa mnasameheana ile ile siku. Sasa kumbe mwenzetu bado alikuwa na kinyongo marehemu, hili halijakaa sawa. Kama Watanzania msichokijua, Diva kaondoka Wasafi FM kwa sababu zake binafsi za maslahi, lakini asimtolee mfano marehemu kwa mabaya. Sijapenda kiukweli. So Juma Lokole aliweza kumaliza kwa kuongea hivyo bwana mkubwa Juma Lokole kutokana na ambayo Diva ameweza kuyazungumza kuhusu marehemu Dida ambaye alikuwa na urafiki mkubwa na Juma Lokole. Nini maoni yako wewe ambaye unatazama Bio Media kwa wakati huu? Nini ambayo unazungumza kuhusiana na hii ni vuta ni kuvuta ambayo imeendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii mara tu baada ya Diva kutangaza kuondoka pale Wasafi?
Ikiwa ni kwa maslahi yake binafsi, wewe unaona vipi? Lakini unaona ni sawa pia alivyomtaja Dida kwenye kuhusika yeye kuondoka kwamba ni sahihi, ili hali mtu tayari alishafariki dunia. Kwa nini amzungumzie? Kwa nini asingeondoka wakati marehemu bado yuko hai aje kuzungumza leo? Hili limeendelea kuleta taswira nyingine kwenye mitandao ya kijamii. I hope na kwa wewe ambaye umeweza kutazama channel ya Bio Media, liko jambo ambalo utaweza kuzungumza kupitia section comment, na tutaweza kupitia kwa uzuri kabisa kunako next video. Nikukumbusha kusubscribe, kucomment, kushare, itakuwa inapendeza.